Mambo vipi? Hii ni Toka Zamani TV. Kwa karibu zaidi na sisi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club hii leo wametangaza kuachana na mchezaji wao wa kimataifa Mnigeria Nelson Okwa. Taarifa kutoka klabu ya Simba inasema uongozi wa klabu umefikia makubaliano ya kuachana na kiungo mshambuliaji Nelson Okwa. Nelson anakuwa mchezaji wa tatu kuachwa na Simba Sports Club mara baada ya kukamilika kwa msimu wa soka wa mwaka 2022-2023. Anaungana na wachezaji wengine wawili wa kimataifa walioachwa na Simba hadi sasa ambao ni Mnigeria Victor Akpan pamoja na Mohamed Ouattara wa Ivory Coast. Ikumbukwe wakati wa dirisha dogo la usajili, Okwa na Akpan walitolewa kwa mkopo kwenda katika klabu ya Ihefu ya Mbeya. Sasa wote wameachwa rasmi. Pamoja na wachezaji hao, Simba pia imeachana na stafu watatu, Farid Kasim mtaalamu wa viungo, Kelvin Mandra kocha wa viungo na kocha wa magolikipa Zakaria. Tukitoka kunako viunga vya Simba tunaelekea kwa matajiri wa jiji la Dar es Salaam, Azam FC, ambao wao hii leo wamemtangaza kiungo Sospeter Bajana kwa mchezaji ambaye ataendelea kusalia katika viunga vya Chamazi mpaka 2026. Taarifa kutoka Azam FC inasema mkata umeme halisi na nahodha wetu Sospeter Bajana bado ataendelea kusalia kwenye viunga vya Azam Complex hadi mwaka 2026. Hiyo ni mara baada ya kusaini mkataba mpya wa miaka mitatu hii leo. Hapo awali tetesi zilisema kiungo huyo huenda akajiunga na wekundu wa Msimbazi Simba kutoka Azam, lakini sasa Azam wamethibitisha rasmi kuwa kiungo huyo atasalia kunako viunga vya Azam. Sospeter anakuwa mchezaji wa pili kutangazwa na Azam FC mara baada ya Faisal Salum ambaye alisaini mkataba kabla ya mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya Yanga Sports Club. Kazi yetu ni kukupa taarifa zinapopatikana. Kupata taarifa mbalimbali kiganjani mwako, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Facebook ni Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, Twitter na TikTok ni Toka Zamani _TV.